Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na watu wameweza kuzungumza vitu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch kaweza kukifanya. Na mimi bwana nikasema si mbaya, tuwasogezea vyote ambavyo watu wamevizungumza. Nitawasogezea vyote ambavyo watu wamevizungumza. Kuna watu ambao wanasema kwamba kwenye hii surgery ambayo kaifanya Tanasha Donna Oketch, hii surgery ambayo kaifanya Tanasha Donna Oketch ya kuongeza mdomo, ameshauriwa na rafiki yake wa hivi karibuni ambaye ni mwanadada Zari the Boss Lady. Watu wanasema hivyo kwamba bwana ukaribu wa Tanasha pamoja na Zari utamponza Tanasha. Kwamba bwana Zari ameanza kumshawishi Tanasha Donna Oketch aharibu mwili wake awe kama yeye. So baada ya kuona hizo comment mwenyewe nikasema do, hapa watu wanatafuta vita. Lakini kuna wengine ambao wakasema hapana, Tanasha inawezekana mwenyewe ametamani kuwa kama Zari. So Richa kwamba inawezekana Zari Boss Lady hata hajamshauri lakini Tanasha Donna Oketch mwenyewe ametamani kuwa kama Zari Boss Lady jinsi ambavyo alivyo. Naye ameamua kwenda kufanya surgery mbalimbali. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, oh, Zari Boss Lady alifanya surgery ya mdomo eh? Nikumbuka zile surgery ambazo Mange Kimambi aliweza kuzimention kwamba Zari Boss Lady kaweza kuzifanya. Of course lips pia alifanya. Ya. Lips pia Zari Boss Lady alifanya kwa sababu Mange Kimambi alisema amefanya surgery ya kupunguza miguu, akafanya surgery ya kunyonya mafuta sehemu za kiunoni, mgongoni, lakini pia na tumboni. Akafanya surgery ya kuongeza makalio, akafanya surgery ya kufanyaje tena, nadhani ni hizo hizo lips, fanya surgery ya kupunguza miguu, lakini pia kufanya surgery ya kunyonya mafuta maeneo ya tumboni, kiunoni, mgongoni, lakini pia akaongeza na makalio. Na surgery pia za kupunguza mikono. Mange Kimambi akasema hivyo pia kwamba alifanya pia kwa sababu kipindi kile cha quarantine Zari Boss Lady aliweza kuongezeka kweli kweli, unene, mikono zikawa mikubwa kweli kweli. Watu wakawa wanasema mikono kama za Bangsa na nini. Watu wakawa wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba mikono za Zari Boss Lady ni kama mapaja ya mawili ya Karima Story. Kwa hivyo alikuwa mnene sana. Kwa hivyo manake hivyo vyote alivipunguza. Kwa hivyo watu wanasema Tanasha Donna Oketch pia labda aliona mdomo wa Zari Boss Lady umekuwa mzuri, so na yeye akaamua kufanya mdomo wake uwe kama wa Zari Boss Lady kwa sababu ni marafiki, na inawezekana Zari labda alimwambia bwana, kama nataka kufanya hiyo kitu sehemu fulani ndo pazuri, sehemu fulani ndo safi, unajua zile. Kwa maana yake akawa amefika kule na kufanya zake hiyo kitu ya kuongeza mdomo wake. Lakini sasa ndo hivyo, watu wanasema kwamba ameharibikia sana, amekuwa sio mrembo kama ambavyo alikuwa mwanzo. Mwanzo alikuwa mtoto mzuri, alikuwa anaita vizuri, lips zake ziko katika mahala pake, lakini watu wanasema kwa hiki ambacho amekifanya katika mdomo wake, kiukweli ameharibikia sana. Huyu akaja akasema itakuwa Zari the Boss Lady ndo aliyemdanganya kufanya surgery. Huyu akaja akasema kwamba ndiyo, hata mimi hicho kitu nilikuwa nakifikiria. Akaja akasema umeongea kwa niaba yangu nilichokuwa nakiwaza. Huyu akaja akasema kwamba Zari itakuwa amemwonea wivu Tanasha Donna Oketch, akamshauri akafanya surgery ya mdomo aharibike, waharibike wote. Eti kwamba Zari Boss Lady atakuwa amemwonea wivu Tanasha kwa sababu Tanasha watu wanasemaga ni mzuri, so Zari ametumia mbinu za kivita ili waharibike wafanane wote, unajua zile. So ni hatari kweli kweli. Wengine wanasema kwamba eti ameshauriwa na Diamond Platnumz eti akafanya surgery ya mdomo ili wafanye. Ila Watanzania. Huyu hapa mwingine Pia akaja akasema kwamba surgery is addictive. Ukianza ndo unajikuta kuacha ni issue tena, ukiwa na hela ya kukuwezesha. Hata madaktari wanasema. So huyu hapa anasema hata madaktari waga wanasema kwamba surgery ni kama kilevi. Ukishaanza kimoja lazima ujaribu na kingine, kwa sababu kwamba ya ni kama tattoo, ukianza na moja utatamani uendelee. Yani hapo kiungo chake atakiona, kila kiungo chake atakiona kibaya, atataka kukirekebisha. Akaja akasema kabisa surgery ni kama tattoo, ina ibilisi ndani yake. Huyu akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi. Huyu akaja akasema pia kwamba ya najua wanatumia sindano kukamake it. Sasa kwamba kufanya mpaka aonekana hivyo. Ma celebrity wengi wamefanya sana tu. Sema yeye kachelewa, but all in all amepita kwenye procedure zote, na hata hawa wa kuongeza makalio sio wote wanakatwa, wengine wananyonywa mafuta kutoka tumboni, mapajani na kwenye pati mbalimbali ambayo ina mafuta yananyonywa na kuyadunga makalioni. Sasa kwamba we still call it surgery. Hehehe. Yakaja akasema sasa itakuwaje jamani? Huyu akaja akasema hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba jamani mbona mdomo kama huyu akaja akasema pia kwamba huyu kama haja shauriana na shoga yake Zari sijui. Huyu akaja akasema pia kwamba yani sasa hivi jamani watu wanahangaika kweli na dunia. Yakaja akasema wewe acha tu ndugu yangu, wanawake tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.